Mambo vipi mwana michezo ambao kila siku unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti ya Sport Reporter ambapo tunakuletea habari za michezo kila siku. Sasa leo na story ambayo ni kama TFF wamemjibu Haji Manara kiaina hivi mara baada ya kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hiyo inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kufahamisha umma kuwa hakuna fedha yoyote inotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa ajili ya maandalizi ya timu zitakazoshiriki fainali ya mataifa Afrika AFCON. Fainali hizo za 34 zitafanyika nchini Ivory Coast kuanzia Januari 13 hadi Februari 11 mwaka huu, na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zitashiriki. Hivyo TFF inaomba wadau wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla kupuuza taarifa hizo potofu. Na taarifa hizo potofu, msikilizaji, ni ambazo zimetolewa na Haji Sunday Manara ambaye yeye alihoji kuhusiana na pesa ambazo zinatolewa na CAF kwenye mataifa yale yanayoshiriki AFCON kwa ajili ya maandalizi. Sasa CAF, TFF inasema CAF hutoa zawadi za fedha kwa washindi kuanzia hatua ya 16 bora hadi bingwa wa michuano hiyo mikubwa kuliko yote barani Afrika. Tayari TFF na wachezaji wa Taifa Stars wameshafanya kikao na kukubaliana kuhusu mgao wa fedha hizo za zawadi kwa kila hatua ambayo timu itafikia. Sasa hapa ndipo ambapo nataka nikwambie kwamba TFF imemjibu Haji Manara kiaina, na tunajua Haji Manara amefungiwa, lakini Haji Manara akiuliza masuala yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi tayari utaona barua ya TFF lazima ijibu. Kwa hiyo je, Haji Manara yupo kwenye mpira au hayupo? Hapo sasa tunashindwa kuelewa, tutaona kwamba amefungiwa, lakini anaweza kuuliza chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, na TFF yenyewe inaweza akatoa taarifa kwa umma kuhusiana na hizo shutuma au taarifa ambazo zimetolewa na Haji Manara. Sasa ili uweze kupata taarifa kamili, tafadhali subscribe channel hii, naomba sana ni support. Subscribe channel hii ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa.